Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa wanaduniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za Amini.
Atakufanyaje kazi hiyo? Hoja hapa sio Mungu, hoja hapa ni mitume wawili, nani bora? Hatujadili hapa kizazi cha Haruni, la. Ukitaka weka mada hiyo kwamba kizazi cha Haruni, kwa nini Mungu anasema kiwete katika Haruni asiwe kuhani?
Tuko duniani kulingania
Sasa hapo tutakuelewa, lakini vinginevyo, kwa mfano mtume anasema hivi, mama za wake zangu mimi ni mama zenu, 33 aya ya 6. Wake zangu mimi ni mama zenu. Kwa nini? 33:53, ili tusiwaoe wake zake, na nukuu aya hizi kwa sababu ya muda. Lakini yeye kidume anakuja anageuka, anasemaje? 33:40, piga moja kwa moja.
33:40 inasema, inasema hivi: Muhammad si baba wa yeyote wanaume wenu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Katika Swali linakuja, ikiwa wake zake ni mama zetu, vipi yeye asiye baba yetu? Ndio nini nataka nikupeni ushahidi hapa. Kuna Qur'ani ilichakachuliwa. Nikisoma tafsiri ya Kiingereza sura hiyo hiyo 33 aya yake ni ya 6, na kuonyesheni ndugu zangu jambo ambalo labda mkuwa mmeona, lakini najua wasomi hapa kina diwani walikuwa hapa wanajua. Inasema the prophet is closer to the believers than their own slaves, than their own selves, and his wives are their mothers. Sasa sikiza ufafanuzi. In spiritual relationships, the prophet is entitled to more respect and consideration than blood relations. The believers should follow him rather than their fathers or mothers or brothers where there's conflict. Muda umeisha. Haya, nitakuonyesheni tu hapa kipengele kinasema, kama utaniruhusu mwenyekiti. Muda umeisha. Haya, nitakuja baadaye nikuonyesheni hicho kipengele. Hii hapa siondoi.
Asante, asante sana Mwalimu Chaka. Bwana Yesu asifiwe. Takbir. Asante sana. Tumeshasikia dakika 10 za mwalimu upande wa Kristo, Mwalimu Ruben Chaka. Sasa tunaingia kwenye mtanange wa maswali. Kwa hiyo moja kwa moja tukabidhi mwenyekiti mwenza tuletee swali la kwanza.
Haya, swali la kwanza upande wetu huku atauliza Ustadhi Mazinge.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mmemuona mwingine huyu anasema hivi, kaulizwa swali hapa, Yesu ameenda akaazima punda, akasema atarudisha, akatoa haya kwenye Zaburi, Mungu anasema zote ni mali zake. Na sikuulize wewe, na wauliza Wakristo, hivi mali yako unaweza ukaazima? Hivi mtu unaweza ukaazima yani wewe una gari yako alafu mwenyewe unasema najiazima gari. Huu si mtihani huu. Anatoka Marekani, ni mtihani huu. Eti ya kwangu alafu nawatangazia watu, jamani najiazima maiki. Wewe hujui maana ya kuazima. Kuazima kitu kinakuwaje? Sio chako, cha mwenzio. Ametoka Marekani. Kuazima maana yake si chako. Lazima urudishe, lazima ujibu kama kaazima, wapi karudisha? Ndio swali hapa. Watu wanataka punda wao. Hawa mabwana hawa, ukisema tusikia maiki sijui haleluya 10:34, nataka kuuliza swali.
Naam,
10:34 Mathayo
10:34 Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
Nitaisoma kama ilivyoandikwa.
Naam, wewe tulia.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Bali nini?
La! Sikuja kuleta amani, bali upanga.
ila naam, Bas, swali langu, maneno haya Yesu aliyosema, mnatuambia tusimfuate Muhammad kwa sababu Muhammad Kaua. Swali, Yesu anasema hapa duniani hakuja kuleta amani bali upanga, na nyinyi mnasema kwamba Yesu ndio. Swali langu, amani iliyokuwepo sasa hivi kaleta nani wakati Yesu kakataa?
Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana. Tumesikia swali kutoka kwa Ustadhi Mazinge. Ndugu yangu umewekea mpira kwenye penalty, hebu nenda kamalizie. Mwalimu Ndacha, tafadhali, dakika 5.
Haya, kwanza Mazinge, hiyo sio swali, na usiwahi kuuliza swali kama hiyo.
Haleluya.
Na sababu yenye nakwambia usiwahi kuuliza swali kama hiyo ni hii. Wewe umesoma 10:34 Mathayo. Yesu anasema si kuja kuleta amani bali upanga. Sasa huu upanga ambao Yesu amekuja kuuleta umeuchanganya na amani ambayo wewe unadhania ni kama hii ya kufurugana duniani. Lakini kile ambacho nataka nikwambie ni hii. Hata Yesu wakati anapozaliwa malaika walisema amani imepatikana duniani. Sasa kwa sababu Mazinge hajui, naomba nimfundishe. Hebu nipe 6:17 wa Efeso, andika hiyo. Kwanza, kitu ya kwanza, unajua wakati nilipokea mara ya kwanza, huyu mzee namhitaji sana. Naomba kama kuna mkutano mwingine unaweza fanyika, mniachie huyu mzee nimtengeneze huyu. Soma andiko hiyo 6:17 kitabu.
6
Alafu huyu Kinyogori akaongea maneno mengine hapa ya uongo. Kinyogori pia wewe na kutibu tena. Unaona hao wawili hawa, tengenezeni mkutano, mniachie hao wawili miezi 2 watakuwa hii midomo wamefunga.
Inasema 6:17, tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Ndio tena ipokeeni chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho
na upanga wa Roho
ambao ni neno la Mungu.
Kumbe Yesu alikuja kuleta nini?
Neno la Mungu.
Upanga wa Roho ambao ni neno la nani?
La Mungu.
Sasa kwa imani hatuna na amani na hawa watu, kwa sababu simkubali hii injili tunawahubiria muone kama amani hakuna, lakini mkiendelea kukataa amani hakuna. Lakini sasa kile ambacho Yesu alileta ni upanga ambao ni neno la nani?
La Mungu.
Basi hiyo imekauka, kifo cha mende, kaburi ya sahau nimezika. Kama hujasikia hiyo, njoo nyuma yangu uongee vitu zingine nikukujie na gia ya pili. Nimekutumia gia ya kwanza, njoo nikukujie na gia ya pili. Akaja Kinyogori. Kinyogori akasema kule kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuna mwenye amepanda farasi, na huyu mwenye amepanda kwanza ameandikwa neno la Mungu. Sasa Muhammad wapi kaandikwa neno la Mungu? Tena ona, kwanza Muhammad hakuna mahali amewahi panda farasi, na kama kuna mahali Muhammad amewahi panda farasi, Kinyogori je, utoe hapa, mimi mshirimu leo. Mimi nakutolea andiko leo, nakutolea maneno Muhammad kenye mnyama aliyopanda si punda wala sio farasi. Ukurasa wa 27, maisha ya Mtume Muhammad.
Maisha ya Mtume ukurasa 27.
Ndio.
Jibril na Mikaili walimletea Mtume mnyama mmoja mweupe sana,
Mnyama mmoja mweupe sana,
mrefu kuliko punda,
Huyo mnyama alikuwa mrefu kuliko punda na mfupi
na mfupi mfupi kuliko farasi.
Kumbe ni mfupi kuliko nini?
Farasi.
Na Kinyogori anasema ni nini?
Farasi.
Sasa kuja utoe ni farasi. Hii vitabu yenu kwanza tujue ya kwamba inagongana. Sasa tujue tusiamini gani, tukatae gani. Kwanza huyo mnyama anaitwa Black. Hao Waislamu wanajua Black ni farasi. Hao wapi hawa? Si unaona ndio anafungua fungua hii vitabu yake sasa saa hii. Unakuja kufanya mazoezi kwa uwanja wa vita. Sasa hebu nipe kitabu hiyo Qur'ani tafsiri ya Barwani 980. Muhammad tunamkataa kwa sababu hawezi akawa na faida kwetu. Sasa nyinyi mnasema ni nabii, ni nabii, ni nabii, anatusaidia na nini? Si mtupe faida yake.
Ina ngapi mwalimu?
Qur'ani
980.
980 Qur'ani, soma hiyo. Hii ndio tunategemea, naomba mtutendee haki. Soma hiyo.
Inasema Waombee msamaha
ndio. Waombee msamaha au usiwaombee.
au usiwaombee. Hata ukiwaombea msamaha mara 70,
Muhammad hata akiwaombea msamaha mara 70,
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe. Sasa mimi namgoja kwenye Farisi aseme ni wanafiki. Ukitamka tu wanafiki, yani ile kibano utapata baadaye ndio utashangaa. Kuja tamka ni wanafiki ndio utashangaa. Yesu vipi sasa? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:2 mpaka 3. Hiyo ndio faida ya Yesu. Waislamu mkubalini Yesu. Wachaneni Muhammad, hana faida yoyote kwenu. Soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Hata msomaji amekuja kuwasaidia. Ukitaka kujua kimeumana hiyo hiyo sasa.
Inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndio.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Tunaye mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki.
Naye
Tulieni. Naye
ndiyo kipatanisho cha dhambi zetu,
ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu, bali
Ndiyo. Rudia tena. Rudia tena.
bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Maliza. Wote. Hiyo andiko mkisoma mnavaa miwani ya mbao. Imeisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu takbir. Asante. Naomba nirudie tena kuwaonya walimu wanaosimama hapo. Kwanza, mawasiliano yako na matimekeeper ni muhimu, kwa sababu wanakuwa wamenyosha muda mrefu, muda umeisha, wewe unaendelea. Naomba ilizingatiwe hilo. La pili, tumesema lugha za kuudhi hatuzihitaji kwenye mdahalo huu. Na nukuu, mniletee nimtengeneze. Au tulikuwa tunafanya zamani sana. Tumesema tunakuja kwenye mdahalo huu kufundisha, si ndio? Kama kuna mtu wa kwanza amesema akakosea, naomba usimshuti yeye, sema huyu alisema hivi, lakini uhakika wake ni huu, lakini nikutengeneze, nikusukutue, mara sijui wanasoma vitabu. Hebu naomba walimu tubadilike kidogo. Mimi kama mwenyekiti huwa sipendi tunalolisema linarudiwa rudiwa. Kwa hiyo naomba sana walimu tufundishe, tuzingatie maneno haya ya kuuzi, sijui nimtengeneze, sio wakati wake huu. Asante mwenyekiti mwenza.
Nashukuru mwenyekiti. Moja kwa moja napenda kumkaribisha Ustadhi Mazinge kwa swali la nyongeza, au umeelewa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Unajua, labda inawezekana tunaongea na watu ambacho Kiswahili kinakuwa kinapiga chenga. Mada iliyokuwa hapa kati ya Muhammad na Yesu, nani wa kufuatwa? Hawa wanajibabaniza tu waingie, lakini mwenyewe hawataki. Imetolewa aya hapa, Yesu Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, lakini mimi akichafua huwa siachi. 9:80 kaitoa yeye.
Naam, Qur'an sura ya 9 aya 80 inasema,
80 anzia 78.
9
80 katoa yeye, huku chini kuna kitu kakimbia.
Ndio. Ndio.
9:78 anzia 78 79.
Je, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anajua siri zao na minong'ono yao, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye mambo ya ghaibu?
Je, sawa, ehe, Naam.
Wale wanaowabeza Waislamu, wale wanaowabeza Waislamu, wanaotoa sadaka nyingi, na wanawabeza wale wasiopata cha kutoa ila kitu kidogo, wakawafanyia masihala na mzaa.
Naam, naam, sawa, Naam, naam,
Mwenyezi Mungu hatawalipa mzaa, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mzaa wao, nao watapata adhabu iumizayo.
endelea, Safi.
Ewe Mtume, waombe msamaha hao, hao wanafiki.
Naam, naam, Rudia tena, wewe subiri, rudia tena.
Ewe Mtume, waombee msamaha hao wanafiki, au usiwaombee, yote sawa sawa.
Ehe, ehe, Takbiri. Wanaambiwa wanafiki, wewe waombee Usiwaombee, yote sawa sawa.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70 Mwenyezi Mungu hawasamehe.
Wacha, walikuwa naambiwa wanafiki. We tulia kwanza. Sasa tunakwenda jamani, si tunamfuata Yesu. Yesu we, hapa tunabishana, we wa ulimwengu mzima. Yohana 17:9, afu nauliza swali
Naam, Yohana 17 unauliza swali.
haraka.
Naam. Inasema 17:9 kitabu cha Yohana inasema
Inasemaje? Inasemaje?
mimi nawaombea hao, mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu bali hao ulionipa.
Rudia tena. Bas Yesu kapewa. Alafu mtu mmoja hapa akasema Muhammad aliua mtu mmoja. Wakufuatwa vipi? Si afadhali Muhammad aliua mtu mmoja? Yesu ameuawa msalabani na hamjakanusha hapa. Yaani mko safi kabisa, waliyemuua Yesu wana afadhali. Muhammad kumuua yule mmoja kafanya kosa, inna lillahi. Sasa swali nauliza, mimi nataka niulize, Yesu na Muhammad nani wa kufuata? 40 40 Quran, nimalize swali.
40:40 Qur'ani swali
Namaliza. Yesu umesema tuweke mdahalo, fanya haraka 40 40.
inasema afanye ubaya hatolipwa ila sawa na ubaya wake, na afanye wema akiwa Muislamu,
Inasemaje? Afanyaje ubaya? Safi. Ehe. Akiwa ni Muislamu. Naam.
basi ataingia peponi bila hesabu.
Naam. Maliza, maliza, maliza.
Naam.
Swali sasa. Swali, nauliza swali sasa. Tumeambiwa mwanaume au Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke atakayefanya mema ataingia peponi. Swali, mnatuambia tumfuate Yesu ili tupate uzima wa milele. Wapi aya akiwa mwanaume Mkristo au mwanamke Mkristo watapata uzima wa milele?
Haya, na mwenyekiti mwenzangu, swali limeulizwa hilo, kwa hiyo nakukabidhi.
Asante. Jamani, swali limeulizwa na Ustadhi Mazinge. Naleta mjibuji yule yule. Na Mwalimu Ndacha, tafadhali dakika 5.
Unajua, namwambia pole sana Mazinge, lakini pengine inawezekana Kiswahili yangu ni ya Kenya, lakini unaelewa. Mimi nimetoa hoja na amerudia sasa swali lingine la nyongeza, lakini mimi najua Waislamu hawa wote wamekaa hapa wanajua Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu. Sasa mimi hilo andiko hilo hilo amelisoma, naomba lisomwe kwa Kiarabu. Ikipatikana jina Muislamu hapo nitoe shahada saa hii. Haya ni maneno mumeongeza nyie, si maneno ya Qur'ani. Isomwe kwa Kiarabu, si iko hapa? Wacha isomwe kwa Kiarabu, itoke jina hapo Muislamu. Mimi nawahakikishia leo huyu Mazinge ndiye ananitolesha shahada hapa saa hii. Soma 40 40 Qur'ani kwa Kiarabu, 40 40 Qur'ani. Changamka, niko na dakika kidogo. Soma Qur'ani 40 40, si ndio Mazinge ameisoma? 40 40 Qur'ani isomwe kwa Kiarabu, itoke jina Muislamu hapo. Itoke jina Waislamu, hata wanaume na wanawake. Hakuna. Hakuna, kuanzia leo utajua hakuna. Isome. Soma Kiarabu hapo.
Naam, anasema man amila sayyi'ata
Ehe. Ongea na nguvu, tumia sauti.
fala tujaza illa mithlaha.
Ehe.
Ndio hiyo hiyo. Man amila sayyi'atan fala tujaza illa mithlaha.
Ehe. Hapo kuna jina Muislamu hapo, umesikia? Mupe huyu msomaji wako asome. Aya, soma hiyo. Hakuna hiyo jina, toa.
Man amila sayyi'ata, narudia jamani, narudia kama ilivyoandikwa.
40 40 Qur'ani.
Narudia kama ilivyoandika, man amila sayyi'atan fala yujaza illa mithlaha. Ndio hivyo andikwa, hakuna muumini wa kike wala kike.
Hapo kuna jina Muislamu hapo. Endelea, endelea na haya. Maliza, maliza hiyo aya kwa Kiarabu haina.
Na anaendelea anasema hivi, wa man amila salihan min dhakari au untha wa huwa mu'min fa ulai.
Wao, simama hapo, simama hapo sasa. Simama hapo sasa. Simama hapo. Kwanza unajua mimi nawashangaa. Mimi kuna kitu moja nawashangaa. Hapo imeogea muumini, sio Muislamu. Sasa waumini nani? Naomba unisaidie. Tafadhali, tafadhali mwenyekiti. Watulize.
Hebu matamkipa baneni kidogo. Tusikilizane basi. Tusikilizane. Tusikilizane. Narudia tena kwa wasikilizaji, tumesema furahi, mna salamu zenu. Sasa mnazomea kama tuko taifa jamani. Tuwe mkutano wa dini, si ndio? Hebu mtumie zile kanuni. Hamjakatazwa kupiga kelele. Sawa? Mnazifahamu nyie, lakini sio Tutakuwa sasa tuko sehemu nyingine ambapo sio mahali hapa. Mwalimu endelea.
Pale mimi nasimama kwenye mada, muruke juu mwaguke chini. Na moja, kile kimetajwa pale kimetajwa jina muumini. Si sasa walioamini ni akina nani? Qur'ani 2:62. Sasa pigeni hiyo takibiri yenu. Soma hiyo. 2:62 Qur'ani.
Naam.
2:62 Qur'ani.
Naam, anasema innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi,
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Wale walioamini mitume wa zamani huko wanatajwa one by one. Wa kwanza
hakika walioamini
wa mitume
na Wayahudi na Wakristo na Wasabai,
Wayahudi na Wakristo. Hapo kuna Waislamu? Hapo kuna Waislamu? Hapo kuna, endelea, itapatikana jina Muislamu hapo.
yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipwa yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu.
Ehe. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Hey, hakuna mahali Muislamu ametajwa. Wametajwa Wayahudi, wakatajwa Wakristo, wakatajwa Wasabai. Hiyo imekauka namna hiyo, mcheke mlie. Sasa akaja akasema lile andiko nililotoa, amesema yule ambaye Muhammad hawaobei ni wanafiki. Kumbe Muhammad hawaobei wanafiki. Wanafiki ni akina nani? Qur'ani 63:1. 63:1 Qur'ani. Hawa wanafiki ni akina nani? Soma hiyo. 63:1 Qur'ani.
Naam, anasema walipokujia wanafiki husema
Ndiyo. Wanapokujia wanafiki husema
tunashuhudia ya kuwa hakika wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni nani? Kumbe wale wanasema Muhammad ni mtume, ndio nani?
Wanafiki, wanafiki, mtume wa Mwenyezi Mungu,
Ndio nani? Wanaosema Muhammad ni nani? Mtume wa Mungu ni nani?
wanafiki.
Sasa hivi dakika zimeisha.
Waislamu takbir. Si unaona mambo hayo? Mnataka muende hivyo. Nashukuruni kwa kunielewa. Kabla sijaleta swali, naomba sisi walimu, inawezekana labda zile tunaziongoza sisi walimu. Sasa meza ya ndugu zetu pale, nilitarajia wao watasikiliza, alafu watakaposimama mtu watakuja kuleta hoja zao. Sasa wanakuwa wa kwanza na kupiga kelele walimu. Mwalimu atakiwa tofauti na audience. Kwa hiyo naomba basi hilo swala lisiendelee.
Ni walimu wakubwa, mmebobea, mnajua muda wa kujibu upo. Sasa kwa nini nimlete vurugu wakati mwalimu anaendelea? Nafikiri huo ujumbe umefika. Naomba swali. Okay. Nimlete Myahudi au Nelson Anderson aweze kuuliza swali. Karibu sana.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kweli mdahalo ujao tunamwacha Mazinge na Ndacha, patakuwa patamu sana. Anamuweza. Yaani sasa mimi nitapumzika, anamwachia Ndacha. Wewe ndio size yako sasa hivi nakuachia. 9:1 Yohana.
Naam.
Nimeambia sasa hivi niulize maswali kwenye aya, yale mengine ya ufahamu yanakuwa magumu kwa watu. Kwa hiyo niulize kupitia aya ambayo angalau inakuwa jepesi mtu kuweza kusoma kuipitia, lakini nikiuliza yale maswali ya ufahamu, najua tumetofautiana uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo nikauliza swali la ufahamu likawa ni zito kwa mtu mwingine ikampa shida. Ni bwana niulizie kwenye aya ikawa jepesi kwake. 9:1 Yohana.
Naam, anasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndio. Endelea.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabbi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake?
Wakisemaje? Yesu kuna maeneo alikuwa anapita pita akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Sasa wanafunzi walipomwona yule mtu akasema, Rabbi, nani kafanya dhambi kati ya huyu na wazazi wake mpaka azaliwe kipofu?
Hata azaliwe kipofu?
Ehe.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi, wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
Ndio. Huyu hajafanya dhambi hajafanya nini? Ehe. Zifanye nini? Endelea, malizia sasa.
Naam, anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Malizia.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio. Naam.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu, akampaka kipofu tope za macho, na akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Akafanyaje? Akatema mate chini, akafanya tope, akafanyaje? Ndio. Ndio. Soma vizuri. Ndio. Aliponawa
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
anam kipofu huyo. 81 Qur'ani, afu nauliza swali.
Abasa watawalla.
Wewe usinisomee huko. Huko basi watawala ndio mwenyewe, mimi nisomee Kiswahili. Mimi Kiarabu naweza wapi?
Naam, anasema
Huko nitakupambanisha wewe na kakaangu Habibu. Abasa watawala tena huko hata huko mimi sipo bwana. Na mimi ngoja niende madrasa, wallahi nikijua Kiarabu nyie. Nikijua Kiarabu. Oh.
81 anasema abasa watawalla, alikunja mtume paji
Inasemaje? Alikunja uso mtume na kugeuza uso wake.
na kugeuza uso, anjaa au laama, kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa sababu alimjia kipofu. Swali nauliza, mwenzie kule alimjia kipofu, mada ya leo, nani mbora kufuatwa? Kwa nini huyu kama ni mbora kufuatwa, alipomwona kipofu alikunja uso, hali ya kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Mwenzie kama kipofu tena kampa kipofu kakunja uso. Kwa nini Muhammad bora kufuatwa wakati hawapendi vipofu? Nimemaliza.
Endelea.
Haya, swali zuri sana. Nafikiri liko wazi kabisa ile swali na wala halihitaji maelezo marefu. Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na dakika 5 za kujibu swali, lakini kwanza kuna kitu tunakiweka sawa. 63:3 Qurani. Unajua wakati unafunua, naomba hivi walimu wa Kikristo hapa watu wanatusikiliza, alafu kuna watu wanarekodi wanarusha mitandaoni.
63:3.
Yaani ukizungumza hapa kihuni, aya unajua ina lengo fulani, alafu ukapindisha, hawa watu wote wataacha kutufuatilia siku za usoni, watatuona kwamba tumepungukiwa.
Anakuja Ndacha akatolewa Kenya, katia hasara watu kulala kula, anazungumza kitu cha uongo, anapotosha hadharani tena wazi wazi. Hebu soma 63:3 Qur'ani, alafu uone hawa Wakristo wakishaelewa kama hawajaleta majuto kwa gharama wanazokugharamia. Hebu soma 63:3 Qur'ani.
63:1 tunaanzia pale alipoanzia yeye. Inasema wanapokujia wanafiki husema
Naam. Wanapokuja wanafiki wanasema, wanasemaje?
tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Mungu anasema wanafiki wanapokwenda kwa mtume wanamwambia wewe ni mtume wa Mungu. Endelea.
na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu
Na Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake. Akaishia hapo akakata. Alafu akasema wanaosema Muhammad mtume ni kina nani? Waislamu. Kwa Waislamu wanafiki. Sasa sikiliza Mungu anasemaje. Maliza.
na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa hakika wanafiki ni waongo,
Mungu anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo.
wanasema ya sadiki.
Wanasema wasio ya sadiki, yani mioyoni mwao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume, lakini mbele ya mtume kwa woga wanasema wewe ni mtume. Wasiokubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Wote mnakubali ukumbi huu? Ambao hawakubali kuwa Muhammad ni mtume ni kina nani? Ndio wanafiki sasa hao. Nyie ambao hamkubali ndio wanafiki. Mwalimu wenu kaja kapiga mtama aya ya Mungu katika Qur'ani, alafu nyinyi mnamshangilia. Alafu nimejifunza kitu. Tulipomaliza hapa dakika za mapumziko, tumekaa wenzetu walichelewa sana, ndio walikuwa wanapewa mafunzo hawa kuja kushangilia hata vitu visivyoeleweka. Wanakuja hapa, mtu linasema neno alieleweki, anakurupuka, utadhania vile kakurupukia. Hebu eleweni haya yanayozungumzwa kwanza. Sasa sisi tunasema hivi 13:43 Qur'ani, 13:43 Qur'ani.
13:43 Qur'an inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Naam, ndio Mungu anasema, wanasema waliokufuru, wewe Muhammad si mtume. Ehe, sema.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu
Utafuti ushahidi wa wanadamu. Mtume mwenyewe anajitetea, anasema Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Ehe,
ya kuwa mimi ni mtume,
ya kuwa mimi ni mtume.
na pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
Maliza. Anasema na yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi kama baba askofu hapa. Ehe,
na Injili iliyo sahihi
aliyesoma Injili sahihi kama baba askofu hapa. Ehe,
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
huyo anajua kuwa Muhammad ni mtume, na askofu hapa anajua kwamba Muhammad ni mtume, lakini wasiosoma hawezi kujua. Sasa anasema miujiza. Mungu katika Qurani anasema sura 13 aya 7, wayaqulu alladhina kafar, wanasema waliokufuru, laula unzila alaihi ayatu min rabbi, mbona hakuteremshiwa miujiza, atembeze viwete, vipofu waone. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kul, sema kwamba mimi ni muonyaji na kila kaumi ina uongozi wake, na namna ya kuongoza kwako Muhammad ni kuleta hoja na dalili. Wapi Yesu karudisha punda wa watu ili asiwe mwizi? Ndio uongozi wa Muhammad, sio kuleta miujiza. Kila nabii alikuja na wakati wake. Wakati wa Yesu waganga walikuwa wengi, lazima aje mganga zaidi yao ili awazidi. Wakati wa Muhammad ni science na teknolojia, hoja. Muhammad lazima awe na hoja kuliko watu wote ili awe mtume anayepokea wahi kutoka kwa Mungu. Sisi ndio wafuasi wa mtume bwana. Mazingi hapa katoesha kitu, jamaa kapewa dakika 5 katolewa Kenya, anajitafuta, dakika 5 zimeisha, neno moja ameshindwa kusema katika mkutano, na katolewa Kenya Ndacha, neno moja. Leo ndo nimegundua mtu akikaa peke yake chumbani kwenye mtandao anarekodiwa, wanakuwa mafundi, lakini sijawahi kuona Wakristo dhaifu tuliopata kuongea nao kama huyu Ndacha na huyu aliyotoka Marekani. Yaani ni aibu hii, mmetolewa mbali, mnakuja hapa Mazinge mnamtaja tu. Eti dakika 2 tayari washaona muadhara huu hautoshi. Wakati huu wameutaka wenyewe, baada ya ule wa Ukonga wanasema nipeni muadhara mwingine na Kinyogoli na Mazinge miezi 2. Yaani huu tena ushakuwa hautoshi, washaona hauwafai tena, wanataka mwingine. Hapa kwanza kieleweke, alirudisha punda saa ngapi na alisema atarudisha. Njoo uulize swali dakika 3 nyingine. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu Mazinge, Babu Mazinge, dakika 5 kwanza.
Kabla ya swali la nyongeza, Waislamu wao wamekusanya nauli hapo, na sisi tunaomba Wakristo mliopo, naomba Mwalimu Ndacha simama, sema na Wakristo kidogo.
Aya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kuna kitu moja nataka niseme na Wakristo wa Tanzania. Kule kwetu Kenya ni kama tumemaliza kazi, maana kila sehemu ambayo kunahitajika kufanyika mambo kama haya tayari tushafanya, tukarudia na tukarudia. Kwa hivyo tunahitaji hapa Tanzania mpaka kieleweke, na kwa sababu shughuli kama hizi haziwezi zikafanyika bila kutumika pesa, kwa hivyo inahitajika kila Mkristo bila kuangalia dhehebu lako, ni vizuri tuweze kuungana pamoja, tuweze kuchanga pesa ambazo Mungu ametubariki nazo kwa ajili ya kufanikisha mikutano mingine kama hii. Mimi nafikiria kama itawezekana hawa mabwana, kwa sababu naona tayari washakubali, kama inawezekana, mimi nafikiria kwanza nihamie Tanzania. Nihamie Tanzania kwanza. Mimi nakwambia kitaeleweka tu kwa muda. Unajua hapa ni dakika kidogo hizi za kinyogori hizi ameongea hapa. Itafika wakati maneno kama haya anayoongea hata yaongea. Mimi nakwambia ukweli. Sasa ninaomba Wakristo ambaye mko hapa, kile ambacho mumebarikiwa nacho, kwa sababu hapa tuko na mahitaji mbalimbali na wale ambao wanatufuata kwenye mtandao. Nafikiri kuna ndugu yetu wako hapa anaitwa Jafari Masawe. Jafari Masawe ana majukumu mengi sana kufanikisha jambo hili. Kwa hivyo lazima tumuunge mkono. Hata mimi pia nitatoa zangu. Si mimi sitarajii kupewa. Usifikirie mimi nakuja nitegemee hiyo, hapana. Mimi ni kutoa, nitatoa. Hata mimi mwenyewe nitatoa ili kufanikisha kumaliza mkutano huu na pia mkutano mwingine ambao utaandaliwa. Najua ya kwamba ataandaa mwingine na mwingine. Kwa hivyo mimi kile ningetaka Jafari, wewe ndio ungetangaza namba yako, wale ambao wanaweza wakaweka wakuwekee wewe, na kama kuna wale ambao wana sadaka yao bado uje hapa waje wakupee wewe. Karibu. Mkristo yoyote tu kile uko nacho. Mimi sitakwambia 1000, 10,000, elfu ngapi. Ile ambaye Mungu amekubariki nayo leta, na itafanya kazi ya Mungu kubwa. Jafari Masawe, simama hapa, changamka. Unajua vitu zingine lazima zitumike pesa kufanikisha. Hakuna njia ingine, lazima tutoe zote tufanikishe. Hata Waislamu mubarikiwe kwa sababu ya kuweza kuwasapoti hao walimu wenu. Bila sapoti yenu pia wao hawawezi wakaendelea. Asante. Karibu, karibuni Wakristo, karibuni. Haya, karibuni, karibuni kile mko nacho, alafu leta namba ya simu. Haya, namba ambaye unaweza ukatuma nayo ni 0757 72 25 55. 07. Haya, narudia, alikuwa amekosea. 0757 72 25 57. 0757 72 25 57. Wale ambao na wale ambao walisapoti ndio kufanikisha mahali tumefika sasa hivi, Mungu awabariki, awaongezee, awafungulie njia na milango. Hata wale ambao wanasikiliza kwenye mitandao na mlisapoti kwa njia moja ama nyingine, kwa maombi, kwa sadaka yako, Mungu akubariki na kuongezee. Asanteni, Mungu awabariki. No, na namba ni 0757 72 25 57 mwisho.
0757 72 25 57. Mungu awabariki. Jafari Masawe. Jafari Masawe.
Asante sana Mwalimu Ndacha. Nitumie fursa hii vile vile kuwashukuru Wakristo wote waliofanikisha shughuli hii. Kama mnavyoona, ukumbi, chakula, usafiri, vyote hivyo mmetoa ninyi Wakristo. Kwa hiyo kupitia muda huu niwashukuru sana, lakini niwaambie vile vile kwamba tuendelee kusaidiana katika kazi hii ya kufikisha ujumbe. Hii ni kazi ya Mungu ambayo tumetumwa tuifanye. Sisi tutaifanya kwa kuongea hapa, wewe utaifanya kwa kutuma pesa yako, mawazo yako. Haya yote yanaleta mlengo mmoja ambao mlengo huu ni kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kwa mataifa. Asante. Sasa tunakwenda kwenye swali la nyongeza, na hili swali la nyongeza ndio la mwisho. Muda umeenda sana. Wakati tunaelekea kwenye swali la nyongeza, wakati Mwalimu Myahudi unasimama kwenda kuuliza, nimtambulishe tu Mwasonya, maana ndio anaingia sasa hivi. Anaitwa Shadrack Mwasonya, naye ni mwalimu na mwinjilisti vile vile. Simama tu wapungie watu hata mikono wakuone. Asante sana. Swali la nyongeza.
Nashukuru. Na mimi huwa na kanuni moja, na hiyo kanuni nitaendelea kuisimamia katika maisha yangu yote, kwamba nikileta swali alafu nikaona hujagusa swali hata kidogo, huwa naliondoa hilo swali. Huwa ndo kawaida yangu. Kwa mwenyekiti, naomba nili withdraw hilo swali, nimeliondoa rasmi.
Myahudi ni mhubiri wa siku nyingi sana, ametumia tekniki kwa sababu anajua akiuliza swali manake wanaomaliza kujibu ni Waislamu. Sasa ili isipatikane hiyo dakika 5 za Waislamu kuongea, kaliondoa lile swali, ili maana yake ni kwamba sisi tusipate nafasi ya kujibu kwa sababu yeye ndo kaliondoa. Sasa kwa kuwa akatumia tekniki hiyo, sisi tunachukulia kwamba kaelewa, ndio tunavyoingia katika mazingira ya namna hiyo. Tekniki nzuri sana hii. Jambo la mwisho kabisa ni kwamba tulikuwa tumetangaza namba za Ustadhi Mazinge mara ya kwanza kwa wale ambao watakaohitaji kwa ajili ya debate, lakini babu naongeza na ya kwangu nikiwa kama mwenyekiti vile vile 0784 223 445. Baada ya namba ya Babu Mazinge nyingine hii nikiwa mimi ni mwenyekiti 0784 223 445, ambayo hii itakuja jina Ali Muhammad Saidi, na ile ya Babu Mazinge namba yake naye vile vile ni ya Airtel. Babu, namba yako yenye namba za kujirudia rudia imenipotea. 0 07 88 74 74 27. Hiyo ni namba ya Mazinge nayo 0788 74 74 27. Sisi ndio tutakokuwa waratibu wa mambo haya inshallah. Kwa hiyo popote mlipo duniani tuweze kuwasiliana katika hilo kwa sababu ya kutengeneza mazingira. Jambo la kwanza, Waislamu, napenda kutoa shukurani za dhati kabisa katika mkutano huu. Lakini kabla ya hapo, Saimu, nilikuwa naomba kwa ajili ya kuwatangazia tunatoa shukurani za dhati, ila napenda kusisitiza kwa wale ambao wanahitaji DVD ya debate ambayo tulifanya kule Ukonga, ambayo hii tulifanya kule katika kanisa la Seventh Day Adventist wa Sabato. DVD hizi zipo zinapatikana Kwa gharama ya shilingi 3,000. Vile vile tunapenda kutoa shukrani kwa online TV zote ambazo zilikuja kwa upande wetu sisi Waislamu, ikiwemo Kishki TV, Online TV, Omar Bakari Almasi Online TV, Masjidi Mtoro Online TV, tunatambua uwepo wenu. Miraji Khan Online TV, tunatambua uwepo wenu. Straight Path Dawa kutoka Kenya, tunatambua uwepo wenu, pamoja na Saimgwao Online TV. Zote tunashukuru kwa ushirikiano wenu na kuweza kuja kuyarusha matangazo haya yakiwa yanapatikana worldwide. Salamu zinazopatikana ni nyingi sana na pongezi ni nyingi sana. Kikubwa ni kwamba tunawashukuru Waislamu popote ambapo itakapofikia pahala kwamba tumewatangazia kwamba kutakuwa na debate, basi tunaomba tuweze kuungana kwa pamoja sisi kama Waislamu, wahadhiri wa Kiislamu, kwamba tunaandaa inshallah. Kama mnavyoona wenzetu wamepata gharama kubwa, ni wachache lakini wamefanya jambo kubwa sana katika ukumbi huu, kuweza kukodi ukumbi huu na kutualika sisi. Hakuna chochote hapa ambacho tumechangia zaidi ya kutia mafuta katika gari zetu na kuweza kuja hapa. Watu wachache wamefanya mambo makubwa sana katika upande wetu. Kwa hiyo nasisitiza pia katika upande wa Uislamu, jamani, popote mlipo katika dunia, tunahitaji kuweza na sisi kufanya mkutano ambao utakaokuwa mkubwa kabisa, pengine kuzidi huu, na kila kitu kinahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo tumetoa hizo namba pahala popote mlipo duniani kuweza kutusaidia ili tuweze kufikia katika malengo, kwa sababu bila pesa hakuna ambacho kinachoweza kwenda mbele. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa kuweza kuhudhuria na pia kuweza kutualika ndugu wa Kristo, lakini pia tunashukuru kwa usalama ambao umepatikana hapa. Tumekaa kistaarabu, tumeshangilia, wenye kufurahi tumefurahi, na kwa wale ambao tumepata matatizo kidogo ya kusikia imani inauma, basi ndio masuala ya kidini. Kuna maneno ambayo yakizungumzwa basi kidogo yanakuwa katika nafsi yanaumia umia. Mwisho kabisa nilikuwa naomba mwenyekiti wangu, kwa sababu yupo mzee wetu mzee Mazinge, basi nilikuwa naomba kwa niaba yetu naye pia aweze kutoa neno dakika 2. Mzee Mazinge, nakujua ukiongea sana na kuvuta. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini mwenyekiti na mwenyekiti mwenzio mmetudhulumu. Kwa sababu gani? Swali lilikuwa la nyongeza, yule bwana akalitoa swali, ilikuwa wewe umuulize aliyojibu kwanza, umeridhika na yule bwana kuondoa swali lake? Maana alisema hajajibiwa. Huyu sasa inaonekana analalamika. Kwa hiyo hapo wewe mwenyekiti na huyo, kwa kuwa ni wataalamu sisi wa kufanya mambo, mmetudhulumu. Kwa hiyo hii tunaiweka maana isije kama yale mengine. Nilikuwa naomba bado bwana, we vipi? Alafu kuna mgeni amekuja pale, yule anaitwa Obama yule pale. Natoa shukurani. Naona mimi natoa shukurani zangu za dhati kwanza kwa Ndacha na Pastor Chaka. Mimi nataka nyinyi mkasome sana. Haki ya Mungu, kwa mahubiri haya natakiwa msome sana. Kwa sababu mimi najua, wewe ukitega mtego mimi najua wewe umetega hivi, mimi nitakupata huku. Sasa ndugu zanguni Wakristo, nendeni mkasome maandishi. Natoa tu uruhusi na mimi mkasome maandishi. Naam. Waislamu, kazi yenyewe mnaiona hii. Tunaomba dua kutoka kwenu. Wale ambao mnatuona nchi mbalimbali, mmepewa namba, kwa sababu watu wengi wananiuliza maswali. Namba yangu hiyo mmepewa 0788 74 74 27, 0767 27 69 80. Una swali lako, una lolote, basi niulize. Unataka tufanye mdahalo, wewe tuambie, tutaandaa mdahalo. Na washukuruni ninyi nyote mlioacha familia zenu, Waislamu na Wakristo, mkaja tukashirikiana pamoja. Mwenyezi Mungu atawalipeni siku ya mwisho. Na vile vile tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi chetu Bi Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya, Huu miaka hii ya katika utawala wake asipate na kikwazo chochote, na tunamuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe hekima na busara, tuseme amin. Kwa hiyo mwisho kabisa nataka nirudishe kwa mwenyekiti hapa, ili ndugu yetu kwa upande wetu ningempa kabisa akaomba dua. Nisubiri kidogo. Salamu alaikum warahmatullahi. Ana lolote huyo.
Asante. Asante sana. Mtasoma, mtamaliza na dua, lakini kuna mambo mawili matatu ya kumalizia. Kwanza ni tangazo tu kifupi. Hapa kuna kitabu kimeandikwa mafundisho na majibu juu ya madai ya Waislamu, kukabiliana na hoja za Waislamu. Hicho kitabu kinapatikana hapa, kwa hiyo ukihitaji baadaye tunapoondoka hapa tuwasiliane. Vile vile kuna DVD. Kuna DVD za midahalo na vitabu kwa yeyote atakayehitaji. Sitaweza kutaja DVD zote title zake, itachukua muda mrefu kwa sababu ziko nyingi. Kwa hiyo kama unatamani kupata DVD ya mdahalo au kupata vitabu, tuwasiliane au mtakuja hapa wakati ule tunamaliza. Vile vile ziko pamphlet mbalimbali. Mfano hii nilionayo inasema Allah na Muhammad wanena kinyume cha Yehova Mungu. Kwa hiyo zipo za aina hii na nyinginezo. Kwenye swala la shukrani, Babu Mazinge ashasema, ameshaishukuru serikali. Baada ya kuishukuru serikali, na sisi tunaungana hivyo tunaishukuru serikali. Tunawashukuru vile vile hata hawa ambao wametupatia kibali, na tunashukuru hata huyu mwenye hili eneo, hata kama limelipiwa, asingekuweka yetu tungefanyia wapi? Kwa hiyo tunashukuru vile vile kwa hili. Mwishowe kama dakika moja au mbili nimpe Mwalimu Chaka, naye ana lake la kusema.
Asante bwana. Mimi mwenyekiti sitakuwa na mengi ya kusema isipokuwa kwanza ni washukuru wa Kristo ambaye waliwezesha jambo hili kufanyika. Lakini pia ni washukuru walimu wangu Umoja wa Wainjilisti Tanzania ambao waliwezesha mkutano huu pamoja na kazi aliyoifanya ndugu yetu Jafari Masawe. Lakini mwisho ni washukuru walimu wa Kiislamu ambao tumekutana hapa. Najua muda haukutosha kupitia hoja zote, lakini tutarudi tena kama alivyoahidi, tutarudi tena. Kwa hiyo hapa kuna kazi inafanyika nzuri na nishukuru kwa jambo hilo, na mkutano mwingine ambao utafanyika bila shaka tutaweza kuja. Mimi nipo nyumbani, lakini pia namshukuru Mwalimu Dasha ambaye amesafiri kutoka Kenya kuja kujiunga pamoja nasi. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Mzee Mazinge tunamhitaji tena kama alivyosema mwenyewe. Kwa hiyo
Kwa dakika chache, sababu tunafunga mkutano, tutawapa wasome dua na pia sisi tutasoma dua. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Wasalamu, Waislamu takbiri. Tunashukuru sana kwa ukaribisho, mmeitikia kuliko hata Wakristo. Uongo kweli? Wakristo leo ni siku ya ibada, ndio maana wengi wajitokeza, lakini kuna siku tutapanga tena mdahalo. Mwalimu Mazinge na Kinyogori, nafikiri mko tayari tena tukiwaalika tena, si ndio? Na msione hofu kwamba maneno fulani imetolewa, hapana. Hiyo ni vionjo tu vya mjadala, wala hakuna tashwishi yoyote. Kwa hiyo kuweni na amani, na tutapanga mjadala mwingine, na ikiwezekana Mwalimu Ndacha na Chaka wakaendelea kuwepo, na kama itawezekana, au sio Mazinge? Mazinge. Kuna mjadala ambao mnaitoa kule kwenye online, au sio? Tumeshafika hatua kubwa sana. Mimi ningependa hata tuitane kwenye television zetu hizi tufanye dialogue, au mnasemaje?
Tufanye conversation, vitabu visomwe kwa hekima na taazima, ili serikali pia na watu wengine waweze kuona kwamba tunaweza kukaa pamoja na kufanya kitu kama hichi, si kwa eneo tu, bali hata kwa mtandao. Nafikiri mko tayari, na kama mtakuwa tayari wiki hii, sisi tuko tayari pia. Tutajipanga tukutane kwa televisheni yoyote, iwe Kishiki iwe nini, tuweze kuzungumza na walimu kabla hujaondoka. Na pia Kishiki, okay. Mimi nimetoka kaskazini, wewe umekula Kinondoni. Kwa hiyo usinionee Bwana Mazinge, au sio? Mazinge ubarikiwe na wote mbarikiwe, na kama mwalimu alivyosema, ukitaka vitini vitabu njoo chukue hapa, kuna vitini 1000 mada hizi, na wengine ambao wanatamani kupata maelezo ya mada hizi, simple, tutayaandika yote kwa maneno. Mko tayari? Yaani hoja zote ambazo ameongea Mazinge, kaongea Ndasha, Chaka na kadhalika, tutaziandika zote na mtazipata kwa namna ya vitini, nitawatangazia. Basi mwisho tutaingia katika dua. Ataanza shehe hapa, alafu tutakuja sisi Wakristo. Mmeenda kusali hapa? Oh, sawa sawa, basi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kabla tujafanya dua la conclusion kumaliza, hapa mkononi kuna kitabu nimekishika. Hii ni taarifa ya Waislamu wote duniani kwa ujumla, si tu Tanzania wala sio Afrika Mashariki, all over the world. Kitabu hiki ni kitabu ambacho tukiwa nchini Kenya na wahadhiri wenzetu ambao tunafanya dawa za comparative religion, mukaranatul adiyani, kati ya Waislamu na Wakristo na watu wa dini zingine, maatheist na wengineo. Mmoja katika sisi aliandika kitabu ambacho zamani kilikuwa kina peji kama 187 wakati kitabu hiki kinaandikwa mara ya kwanza. Lakini the more muda ulivyokuwa unazidi kuendelea mbele, maswali yakawa yanazuka mengine tofauti tofauti na yale ambayo mwanzoni walikuwa wakiuliza Wakristo au katika mijadala tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo kitabu tukawa tumekiongezea tena namna zingine. Na kitabu hiki kimeandikwa na ustadhi ambaye ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ni Mkristo na akasilimu akawa Muislamu. Na baada ya kusilimu akafanya Islamic studies, basics za dini kuanzia chini mpaka baadaye Allah akajalia akaweza kwenda mpaka Khartoum, Sudani, na pia vile vile akawa anafanya na muasasa mkubwa ambao unajulikana kama ile moja ilikuwa inaitwa MDI, ambayo hii Munadhamatu Dawa Al-Islamia, ambayo ukiangalia makao yake pale Nairobi. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu ambacho kinachoitwa Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia. Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia, The Islam in the Light of the Quran and the Bible. Kuna viwili, kuna cha Kiswahili na kuna cha Kiingereza. Hivi vitabu viko vya lugha mbili, English and Kiswahili. Kwa hivyo lengo la Waislamu dunia mzima tunakuambieni kuhusiana na kitabu hiki, basi tunahitaji sana support ya Waislamu. Na support yenyewe ni kwamba we don't need money to give us money to use it in any way. Tunataka pesa ambayo itakayotumika printing the books. Iprinti vitabu kwa wingi, copies ziwe nyingi, kwa sababu we need more than 100,000 copies. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi dawa imekuwa tena hii kama mihadhara tunaifanya hii sasa hivi ni Tanzania ndio tunafanya sasa hivi. Kuna nchi sasa hivi hauwezi kutana kama hivi, jirani Kenya huwezi. Tanzania tuna bahati, na ndio maana tunasema kwamba serikali ya Tanzania tunafaa tuiombee dua sana sisi wote Waislamu pamoja na Wakristo tukishirikiana. Na haswa ukiangalia kipindi cha mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, ni kipindi ambacho kumezuka wimbi la tatu, lakini bado Mama Samia msimamo wake kwa pale pale na serikali yake ni kwamba watu waendelee kufanya kazi na maisha yaendelee, lakini kanuni taratibu za kujikinga na kujilinda na ugonjwa ziendelee. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi ndio nchi ambayo tumepata fursa ya kufanya hizi debate, lakini nchi zingine za Afrika Mashariki haziruhusu. Kwa hiyo tunahitaji copies kama hizi ziwe nyingi zaidi ya 100,000. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba hiki kitabu inshallah taala, ukihitaji kuprint kitabu hiki basi tunaomba na kupatia namba ziko hapa pale na kitabu hiki.
Unaweza ukaandika tu hizo namba, ambazo namba hizo unaweza ukatumia hata kwenye WhatsApp na utampata writer of the book Ustadhi Ramadhan, ambayo ni kwa wale ambao wanatumia Kiingereza ni +254 +254 722 96 05 03, +254 722 9605 03. Hiyo namba ya kwanza ya WhatsApp. Ya pili ni +254 777, yani maana yake 777, alafu 600, alafu 777 777 tena. Hizo ni namba ambazo unaweza kumpata kwa WhatsApp, hata calling ya kawaida unaweza kumpata. Namalizia jamani, nyinyi mlimleta daktari wenu kaongea hapa habari za daktari, sisi tulitulia. Ratiba yenu ndio namalizia hapo. Na afu punda arudishwe kule. Haya, kwa hivyo alama ya kujumlisha 254 722 96 alafu 0503. Ya mwisho namba alama kujumlisha 254 777 600, yani 600 777. Moja kwa moja hiyo utakuwa umempata writer of the book Ustadhi Ramadhan, na utaweza kuprint vitabu. Nafanya dua inshallah. Conclusion ya dua: Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma allimna bima yanfa'na, Allahumma allimna bima yanfa'na wanfa'na bima allimna ya arhamar rahimin. Allahumma kirimna binuri alfahma وافتح علينا معرفة العلم وشر علينا من كزائنا. اللهم اجعل مجتمع المسلمين في كل مكان مرحومة يا رب العالمين، إنك سميع الدعاء. اللهم من الذي دعاك فلم تجيبه، ومن الذي سألك فلم تؤتيه، ومن الذي استعان بك فلم تعنه، ومن الذي توكل عليك فلم تكفي. إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا ربا سواك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Punda arudishwe.
Ustazi unafaa kuwa mfanyabiashara, si mwalimu wa dini. Haya bwana, tunashukuru sana. Tunashukuru. Haya ndo mapenzi, sisi hatuna shaka. Basi askofu atatufungia kwa upande wetu. Mara ya mwisho tunashukuru sana mliofanikisha mkutano huu kwa kuja na kwa njia zote ambazo mmefanya. Mtapita hapa mtapata vitabu na vitini 1000 moja na vitabu 20,000. Mtajifunza, walimu wanatoa vitu, na tutaendelea kuwajulisha mambo ambayo yatajiri. Hawa wako tayari. Tutapanga kitu kingine na watapanga, tutafanya debate na majifunzo mengi, maana hata leo Waislamu wengi tumepanda mbegu na tutaenda kubatiza siku ya Jumamosi na Jumapili. Mtasikia. Mungu awabariki sana. Karibu askofu. Kuna daktari pale ana masomo bure anatoa ya afya. Utamuona pale atawapa. Fika pale mlango wa daktari utawapa vitu hivyo vya manufaa.
Jiji la Dar es Salaam, nimetoka all the way from Nairobi. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kurebin Kaguo, na leo nimebahatika kuwepo katika kikao kitukufu tukiwa na Sheikh Habib Mazinge. Huyu ndiye kigogo wa dawa ambaye tunamkubali hata Kenya, na hilo sitaki kulisema sana kwa sababu ni jambo ambalo linajieleza lenyewe. Kwa hivyo Shekhe, kwanza kuna kile kitabu ambacho umeweza kukiona na nafikiri umeweza kukipitia pitia ambacho kinaitwa Uislamu katika mwangaza wa Qur'an na Biblia. Unaonaje umuhimu wake katika dawa? Labda useme mawili matatu inshallah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kile kitabu nimekipitia, kitabu kizuri sana, kina mafundisho mazuri sana, na hii hata ukikipata kile kitabu ukikisoma tu kinakuonyesha muongozo wa kufanya kazi za Allah, kwa sababu kila mchunga ataulizwa ulichochunga. Kitu kikubwa ambacho utaulizwa ni elimu. Kwa hiyo utakapopata kile kitabu ukakisoma, utapata elimu ya kuweza kuwalingania watu mambo ya comparative religion. Utaweza kupata elimu ya kuulizwa maswali ukajibu. Lakini kitabu kile viko vichache sana. Tunachotaka ndio kwamba watu wakifadhili kile kitabu katika namba ambazo atataja Kaguo, ili kile kitabu kiendelee, kienee dunia nzima, hasa kwa Waislamu wakisome. Unapofika sehemu mtu akakwambia Yesu ni Mungu, unakuwa na hoja za kumjibu. Uislamu ni dini, unakuwa na hoja.
Ukristo ni nini, unakuwa na hoja. Uislamu unasema mtu akiwa na uwezo wa kuoa mke yani unakuwa na hoja. Yote haya nilikutajia yamekusanya katika kitabu ambacho ni Nuru. Naam.
Naam, shukran, shukran sana shekha wangu, na Mwenyezi Mungu akuzidishie na tunakuombea umri mrefu wenye baraka inshallah, tuzidi kunufaika kwako inshallah.
Amin, amin. Sote na mimi nakutakieni kheri dunia nzima, na hasa Waislamu wa Kenya na Wakristo wa Kenya. Allah, mtihani aliyokupeni ni mkubwa sana wa maradhi, manake imeingia sana. Tunakuombeni nyinyi na rais wenu na viongozi wote, Mwenyezi Mungu akuepusheni na balaa hii, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuvisheni. Na kikubwa Waislamu wote kuomba dua katika nchi ya Kenya, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupa na mtihani, na mtihani huu Mwenyezi Mungu ataumaliza inshallah.
Inshallah, inshallah. Kwa kufikia hapo inshallah, mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV Online Dawa, sina la ziada kwa kusema billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama huja subscribe, tafadhali kumbuka kusubscribe ili tuweze kusukuma gurudumu la dawa inshallah.